Oh yes, ni Mapi African Channel. Sasa kwenda mtazamaji, hizi ni karanga, hizi ni karanga. Hizi tuling'oa last week, unaweza kaona zimekauka kabisa, na hizi ni karanga za Rombo. Zenyewe ni zile ambazo ganda lake ni nyekundu, not ganda ile la nje, ndani ile mbegu ukiona karanga yenyewe ni nyekundu kabisa na ni tamu kweli kweli. Naona unapasua namna hii. Hizi ni karanga za Rombo. Takuonyesha hapo jinsi ambavyo zinaonekana kwa ndani, ni nyekundu kabisa. Mambo ya kilimo haya, safari hii Mungu amejalia ukanda huu tumepata mavuno, na miongoni mwa mavuno ambayo tumepata safari hii ni hizi karanga. Zinakuwa nyekundu fulani hivi. Ngoja nimenye nyingi kabisa alafu nikuoneshe zinavyokuwa, tofauti na karanga nyingi ambazo naziona especially maeneo ya mijini siku hizi, zina kama rangi fulani ya kama ni nyekundu iliyopauka au kahawia ile, I don't know. Lakini hizi za huku zinakuwa nyekundu kabisa, na hiyo bila shaka ina translate to content zake. Hata content zake zitakuwa tofauti manake. Au zinaweza zinatofautiana kidogo. Yes. Hizi hapa. Hizi hapa, unaona hizi ni nyekundu. Kama unavyoona hapo, nyekundu. Karanga fulani nyekundu kabisa. Hizo hapo. Hizo hapo nyekundu. Kwa hiyo hizi tunakusanya, tutazitoa kwenye madude yake, halafu tunaweka kwenye mfuko, tunapandisha. Dwamba ichova kwa lugha ya Kichaga tunasema tunazichova. Kuchova ni ile kitendo cha kuitoa kwenye hili mti lake. Hizi karanga zenyewe zingine ndio hizi huku, nang'oa tu namna hii. Unaona? Ngoja ning'oe nikuoneshe. Nang'oa. Fanya hivi. Hiyo karanga zenyewe ni kama hizi unavyoona hii. Kwa hii ukianika baada ya muda hizi zinakauka, halafu ndo tunapasua, au kuna mashine pia ya kuzisaga. Unaweza ukamenya kama nilivyokuwa namenya hapo, au kuna mashine unaweka afu unakuwa unazungusha zinapasuka, unapata hizi karanga zenyewe hizi ambazo ndio mbegu sasa. Yes. Kwa hiyo mtazamaji wa African Channel hii ambayo inaitwa Mapi, hakikisha una subscribe hapo. Nitaendelea kukuletea content za aina hii ambazo sio rahisi kuzipata sehemu nyingine yoyote, na karibu sana Rombo. Ubaya wa hizi karanga ni kwamba ukijichanganya ukawa umekula sana, utapata kiu. Kwa hiyo kama hujashuka shambani na maji, ndio utajua kama maharage ni mboga au la. Kwa hizi zinaleta kiu sana. Hii karanga inaleta kiu, inaleta kiu sana. Ila ni tamu. Tamu. Kwa hiyo tuko kuzivuna hizi leo na kumalizia kunde kabla hatujaanza alizeti na mahindi. Yes. Kwa hiyo that's it for now. Hakikisha tu na subscribe hapo. Hii mimea mingine mingine unaiona, haya ni mahindi, alizeti, hiyo ni mbaazi kama nilivyosema, au mbalasho, dulaha mbalasho, ishi mbalasho, mbalasho kwa jina la Kichaga cha Rombo ndio hiyo mbaazi. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Mambo ndivyo yanavyokuwa humu, maisha fulani ambayo Mungu akijalia na mtu akifanya kazi, mvua ikawa imenyesha, Unavuna madude kama haya. Na karanga kwa kiasi kikubwa huku na zenyewe ni za kuuza. Hizi kwa kiasi kikubwa tunauza karanga kwa kiasi kikubwa tunauza. Of course nyingine zinakaangwa nyumbani mnakula na nini, lakini nyingi hizi huwa ni za kuuza, ila hivi vingine alizeti, mbaazi hizo, mahindi, choroko, makorofindo, zile kwa kiasi kikubwa huwa ni kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya matumizi tu ya nyumbani. Japo unapokuwa umevuna zaidi afu ukapata changamoto, huwezi kusema unakaa na mahindi gunia 20 hapo ndani afu una changamoto labda ya ada, ukose kwenda kuuza hapo labda gunia moja, gunia mbili, upate ada ya mtoto aende shule, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni mazao ya chakula, lakini yanapokuwa mengi huwa tunauza. Ila hizi karanga kwa mfano mara nyingi ni za kuuza, chache kidogo nyumbani pale mnakaanga jioni nini mnakula. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Muhimu ni hakikisha una subscribe katika channel hii ili kuendelea kupata content ambazo ni original, ni natural, ni za Kiafrika kama hii, ambazo hizi unazipata moja kwa moja kutoka maeneo kama haya ambapo sio media nyingi sana zinafika maeneo haya. Na hapa ni Rombo, kijiji cha Shimbi Mashariki, mpakani kabisa na Kenya. Shuka tu hapo unaingia Taita Taveta, ambako ni kamji fulani kamechangamka tu hapo Kenya. Ukipandisha huku juu ndo unapanda, unakwenda unamaliza kijiji cha Shimbi Mashariki, unakwenda kijiji cha Shimbi Kati, unaingia kule juu Shimbi Masho, Mashami, wapi mpaka unakwenda msituni, ambako ndio msitu unakuanzia hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Na huko tu juu kule kusema kuna wingu wingu, ila kwa huku unaonekana pia vizuri. Nitakuonyesha baadaye kama muda utaruhusu. So that's all for now. Mapi African Channel, endelea kusubscribe. Ukiwa na maoni tuandikie hapo chini. Wacha sisi tuendelee kumenyeka huku na jua. Najua leo limependeza, jua leo linachachamaa. Acha tupige kazi kabla halijanyoka vizuri.